Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Neno la Mungu linatutia nguvu ya kwamba Mungu anaweza kumshusha mtu chini na Mungu anaweza kumuinua mtu juu. Maombi yangu siku ya leo, Mungu akufungulie mipenyo ya uchumi. Mungu akufungulie milango ya fedha, milango ya baraka. Neno la Mungu linasema kwamba utajiri na heshima viko mikononi mwa Bwana. Fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Biblia inasema kwamba Mungu atatupa utajiri wa mataifa, utatujilia. Utajiri wa watu ambao hawajamjua Mungu utakujilia. Maana imeandikwa ya kwamba wewe unayemtumikia Mungu, yeye ndiye atakaye kubariki, yeye ndiye atakaye kuongezea. Na anasema kwamba tangulizeni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Ni neno leo ambalo natamani liuishe maisha yako. Ni neno la leo ambalo natamani libadilishe maisha yako. Wewe unapitia kwenye wakati mgumu wa uchumi, unawaza imekuwaje, kwa nini unapitia hapo? Oh my dear, iko nguvu ya Mungu itakayoenda kufungua milango ya fedha. Iko nguvu ya Mungu itakayoenda kubariki unachokifanya. Haijalishi unafanya kitu gani, haijalishi unafanya mazingira gani, hata kama unafanya katika hali ambayo inaonekana duni, Mungu ana kawaida kumuinua mtu kutoka chini na kumpeleka juu. Neno la Mungu linasema Bwana humtoa mtu kutoka mavumbini, humketisha na wakuu, humtoa mtu chini, humpandisha juu. Shetani ana kawaida moja, kumtoa mtu juu na kumshusha chini. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye amekuumba, Mungu ambaye amekuumba ataenda kukuinua. Mipaka ya uchumi wako itaenda kutanuliwa na kuongezeka katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninamwamini Mungu aliyekaa ndani yangu. Ninaamini neema ya Mungu iliyokaa ndani yangu itaenda kubadilisha kitu katika uchumi wako, itaenda kufanya kitu katika kazi yako, katika kila unalofanya litaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakubariki uingiapo, Mungu atakubariki utokapo, maana umemwamini Mungu na umemtumikia Mungu. Na wewe ambaye unajitahidi kulipa zaka, unasema mtumishi wa Mungu, nalipa 1 ya 10, lakini mbona sioni badiliko? Oh my dear, iko neema Mungu, utaenda kuona badiliko, utaenda kuona badiliko kwa jina la Yesu. Sadaka yako sio bure. Muda wako unaomwamini Mungu na kusikiliza mahubiri na neno la Mungu na maombi sio bure. Vyote hivi vitachakatwa na vitafanyika kuwa malimbikizi ya baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Basi wakati huu nataka nikuombee na tuombe pamoja kwa ajili ya kutanua mipaka ya uchumi na kufungua mipenyo ya kifedha, mipenyo ya baraka, mipenyo ya kiuchumi inaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Basi unaweza kainua mkono wako moja juu, ukaendelea kuamini na kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, naungana na mtu huyu anayenisikia wakati huu, naungana na mtumishi wako ambaye ameunganisha imani pamoja nami. Tunaamini kwamba Mungu unatubariki. Umesema Bwana utatuletea zile hazina zilizo gizani, na umesema Bwana utatubarikia katika kile tunalofanya. Baba, na si baraka zako, tunakutumikia kwa uaminifu. Umesema Bwana kila atakayekutumikia utamtajirisha, utamheshimisha. Nami leo ninasii neema yako katika mipenyo ya uchumi na kusii Bwana, natuma malaika wa fedha waende wakafungue mipenyo ya uchumi. Kama kuna mtu aliyewahi kuahidi, amekamata baraka yako, amekamata uchumi wako, amekamata chochote chako kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, natuma malaika wakamuondolee amani, wakampe msukumo, hiyo fedha ikujirie, huo uchumi ukujirie. Kama kuna kitu nakiuza hujapata mteja kwa muda mrefu, nasema leo natuma malaika wakawavuta wateja, haijalishi ni wapi, haijalishi pande gani, kila uzito wa kiuchumi, uzito wa kupishanishwa na baraka zako leo na uondoa kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea neema, pokea wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua baraka zako, nafungua mipenyo yako, mipenyo ifunguke, mipenyo ifunguke. Ewe pepo unayekamata uchumi, unayekamata fedha, unayekamata baraka za kiuchumi, achia kwa mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, achia baraka zake, achia uchumi wake kwenye kampuni hiyo, kwenye ofisi hiyo, kwenye biashara hiyo, kwenye kilimo hicho, kwenye uchimbaji huo. Mungu akutetee. Natuma nguvu ya Mungu iende kwa huko, nalipua roho za giza, roho za chuma ulete, roho za hasara, toka pepo la hasara, toka pepo la hasara, toka pepo la hasara, roho ya ukame, roho ya madeni, toka mapepo ya madeni yanayofanya pesa inaishia kwenye madeni. Unapata pesa ni kama unaweka kwenye mifuko iliyotoboka, na iondoe hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa kukausha uchumi, ondoka, toka, Toeka, toeka, toeka. Roho za kesi kukausha uchumi, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutetee, nakuombea Mungu akusaidie. Mipenyo ya fedha, mipenyo ya uchumi ifunguke. Mungu akutanulie mipaka ya uchumi wako. Vilango vilivyokuwa vimefungwa vifunguke kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa. Pokea kibali, pokea kibali, ukang'ae, ukaangaze katika uchumi wako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Na tabiri mipenyo ya fedha ifunguke, ukaone badiliko kila utakapojiunganisha na maombi haya, na baada ya maombi haya ukaone badiliko la kiuchumi, ukaone fedha zinakufuata, ukaone baraka zinakufuata katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini umebarikiwa. Yarudie maombi haya kama unasikia bado hujapata amani, lakini pia wewe unatamani uwasiliane nami moja kwa moja kwa namba yangu ya WhatsApp, basi nimekuwekea namba hiyo ya WhatsApp ya Tanzania. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwenye inbox yangu nami nitakuhudumia. Na kwa wewe unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, basi unaweza kaandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ukiandika maombi ni dawa nitatokea pale na maombi ambayo nimekuwekea kwa njia ya YouTube. Lakini pia unanifuatilia kwa njia ya TikTok ni Pastor Godwin Ndelwa, Facebook Pastor Godwin Ndelwa na Instagram Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.